Sherehe za Mashujaa Day zafanyika Isiolo. Sherehe za sikukuu ya Mashujaa Day zimefanyika na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali wa kisiasa, wa kidini na kijamii pamoja na wakazi. Sherehe hizo zimesheheni densi za muziki kutoka kwa jamii mbalimbali. Kwenye sherehe hizo, kamishna wa gatuzi la Isiolo Bwana Geoffrey Omoding ametoa wito kwa wakazi kutokubali watu wachache kuvuruga amani na usalama katika gatuzi hili.
Nchi ikiharibika hakuna kulala, mambo itakuwa ngumu. Hata ukiwa na chakula huwezi kula. Ukiwa na mali yako inakuwa destroyed, utakaa kichakani. Kwa hivyo tusikubali watu wachache kuvuruga ile amani ambayo tuko nayo.
Kuhusiana na suala la mihadarati, Bwana Omoding amewahimiza jamii na familia kuchukua jukumu la kupambana na matumizi ya mihadarati miongoni mwa vijana, hususan katika likizo ndefu ambayo imeng'oa nanga.
Tusikubali watu walete madawa ya kulevya hapa, waharibu watoto yetu, familia yetu. Na nyinyi mnasema ati unangojea county commissioner ama polisi, na huko katika village ukatae katika hiyo village.
Ametoa ilani kwa sehemu za burudani kupunguza miziki ya usiku ili kutowasumbua majirani na kuongeza kusema hakuna kupeana kibali kwa hoteli zinazokiuka sheria za kucheza miziki usiku wa manane.
Hakuna kupeana permit. Na tumeambia machiefs pia hapana peana permit. Kuna notorious hotels hapa. Ikifika Friday ni muziki tu. Muziki throughout. Na kelele na watoto ambao wanasoma hawezi kupata nafasi.
Akimwakilisha gavana Abdi Ibrahim Guyo na kusoma hotuba yake katika sherehe za mashujaa, katibu wa serikali ya gatuzi la Isiolo Dadhe Boru amethibitisha kuwa wahudumu wa afya waliokuwa kwenye mgomo wamerejelea kazi.
Na saizi wamerudi kazi, kazi inaendelea vizuri. Mambo ya madawa ziko, madawa ziko. Hizo ni mapropaganda kuonyesha ya kwamba Isiolo haifanyi kazi. Dawa ziko, dialysis ilikuwa inaendelea. So hizo mambo zingine sisi hatuko ndani.
Katibu huyo amesema serikali ya gatuzi itajenga kituo cha kurekebisha waraibu wa mihadarati, yani rehabilitation center, ikiwa ni mojawapo ya juhudi za kupambana na dawa za kulevya.
Yale ya drugs mumesikia, sisi kama county governor amesema tutajenga rehabilitation center kubwa hapa. Lazima kila mtu, ukiwa kiongozi, ukiwa raia mali huko, tupigane na dawa ya kulevya kwa sababu itaharibu watoto yetu.
Amezungumzia suala la utangamano baina ya viongozi akisema amechukua jukumu la kuhakikisha kuwa gavana atakuwepo kwenye kikao cha kuwaleta viongozi pamoja kwenye meza ya mazungumzo.
Viongozi wetu wameongea mambo ya viongozi kupitana. Mimi nitachukua jukumu, mzee wetu Ahmed said. Mimi nitachukua jukumu, nitaleta governor, lakini wewe huwezi leta senator, mimi najua. Wewe chukua jukumu mbele ya umati, mimi nimechukua jukumu. Na kuhakikishia siku wewe unahitaji governor, mimi nashika yeye kala hivi na kuletea. So sisi tutapatikana. Hata wewe tafadhali, kama kiongozi yetu, kama baba ya county, wewe ni baba, wewe ni kiongozi, tafuta mwenzetu tukae pamoja kwa meza.
Wakati huo huo, meneja wa manispaa ya Isiolo Osman Halake amewahimiza wakazi kubeba jukumu la kudumisha usafi mjini Isiolo.
Waste management, perception ya raia, kila mtu ajiweke vizuri, tuweke vizuri mazingira yetu vile inahitajika. Watu wa Isiolo wawe ni watu wako na perception mzuri ya kutengeneza town yetu.
Naye Ahmed Set ambaye ni mwenyekiti wa madhehebu mbalimbali ya kidini ametoa wito kwa jamii kuchukua jukumu la kulinda haki ya wasichana, vijana na jamii kwa ujumla ili kudhibiti dhuluma za kijinsia, uhalifu na matumizi ya dawa za kulevya.
Mkiwafundisha watoto wenu maadili mazuri ya dini na maadili ya kijamii na maadili ya kitaifa, nani anaenda kununua drugs? Pesa inatoka wapi? Wale wenye kuuza hiyo drugs wakikosa soko watalete. Tujirudie sisi wenyewe.
Kwa sababu hii watu wanazunguka katika vijiji, wanauza karibu na wewe, na chukueni hatua kama jamii. Tatu, changamoto ya dhuluma ya kijamii, kila mtu achunge haki ya mwingine.
Wakati huo huo, Bi Anab Kasim ambaye ni mwanaharakati wa masuala ya kijinsia ametoa wito kufufuliwa kwa juhudi za kupambana na ukeketaji katika msimu huu wa likizo.
Mwezi wa holiday mrefu ndio wakati wa wasichana kukeketwa. Ningependa msimu huu kwa sababu machifu wote wako hapa, waweze kurevive vile wazee wao wa vijiji ili watoto wasikeketwe.
Salat Tadicha ambaye ni mwanaharakati wa masuala ya vijana amewahimiza wazazi kuwa na vikao vya kuwaelekeza watoto wao katika msimu huu wa likizo ndefu.
Mtoto wako akikuja nyumbani, mkalishe chini, tafuta counselor, uzungumzo na wao. Hii ni long holiday. Holiday ambayo kwamba ni mrefu. Katika hii holiday ndio wasichana wetu hupata mimba. Katika hii holiday ndio vijana wetu ingilia kwa madawa ya kulevya. Wazazi, ni jukumu lenu kushikilia watoto, muwa direct kwa the right path. Na sisi kama wazazi na vijana ambao kwamba tuko hapa mbele yenu, tunafanya jukumu nyingi sana kushikilia hawa vijana.
Mzee Omar Godana kwa niaba ya jamii ya Gabra ametoa wito kwa viongozi waliochaguliwa kuhakikisha wakazi wa Isiolo wanapata haki miliki ya ardhi ili wajivunie maendeleo ipasavyo.
Nauliza bwana governor, women rep na senator na wabunge wale tuliwachagua, sisi kama watu wa Isiolo County hatujapata title deed. Hiyo title deed ni haki yetu. Ofisi ya land, mbona mnatembea na magoti? I know there is something going on, bwana commissioner, but tunahitaji itufikie, tujivunie na tusherekee kama Wakenya wengine kwamba tuko na title deed na tupewe kama Wakenya wale wengine.
Nikiripotia runinga ya Waso, langu jina ni Hussein Murangiriguyo. Runinga ya Waso ya kujuza na kukuburudisha.